Operation show na midomo.
Kuna mtu unamtafuta nini hapo?
Operation show na midomo imeanzia kikeni na kwenda kiumeni. Ni hivi tu. Ni hivi tu baba. Ni hivi tu.
Tutawafanya watu vibaya sana katika ligi ya Tanzania hii.
Acha kaka.
Nakuhakikishia
Unakuja mbele wajipange kaka.
kuna watu tutawafanya vibaya mno, tutawapelekea Simba naiona Tobi, Simba naiona.
Unaongea kwa hisia. Unaongea kwa hisia na macho. Kaka. Kipaka kwa hisia hivyo kaka.
Tunakoelekea utaanza kusikia lawama sasa hivi TFF wote Simba.
Kweli.
Tunakoelekea ni kugumu mno. Nakwambia watu watateseka vibaya mno.
Yes sir, naitwa mgunduzi wa Goal Line Technology, ukipenda niite Van C Van Cromon, the one and the only blue boy all the way from DodomaLeo Digital, the finest media personality in Eastern and Central Africa. So siku ya leo mdau wangu wa nguvu, ningependa tu gusia gusia kidogo kuhusu Kariakoo Derby ama dabi ya Kariakoo ambayo inawahusisha ama inawajumuisha miamba wakubwa kabisa wa soka kutoka hapa nchini Tanzania, nikizungumzia Simba, bila kusahau watani wao wa jadi Young Africans. So watu wengi bana wamekuwa wakijiuliza kweli kweli, kati ya Simba na Yanga nani kashinda mechi nyingi zaidi na nani kafungwa magoli mengi zaidi, bila kusahau pia nani katoa kichapo kikali zaidi kwa mwenzake na mchezaji gani anashikilia rekodi ambayo haijawahi kuvunjwa kabisa hadi hii leo. So nakukumbusha tu kama bado hujawa mwanafamilia wa DodomaLeo Digital, basi fanya hivyo sasa hivi, maana unapitwa na madini mengi kweli kweli, unapitwa na mambo mengi kweli kweli kutoka hapa DodomaLeo Digital. Gusa maandishi yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha gusa alama kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata kazi zetu makini kweli kweli kila pale ambapo tunakuwa tumeachia. Au vipi, mdau wangu wa nguvu? Fanya hivyo sasa hivi, wewe mwenyewe utajionea mambo mazuri kabisa kama haya yatakuwa ya kupiti, mdau wangu wa nguvu. Usahau pia kudondosha komenti yako, like na share pia kwa wadau mbalimbali ili wasipitwe na mambo mazuri kama haya. So aliyetuandalia siku ya leo mambo yote haya bana ni Samson Richard ama Director Putin, mwanangu wa nguvu kabisa. So Simba na Yanga bana zimekuwa zikikutana mara kwa mara kwenye mechi za ligi kuu ya Tanzania bara na mashindano mengine, huku ushindani wao ukiwa umejenga historia ndefu na yenye matukio muhimu kweli kweli. So kuna rekodi mbalimbali ambazo zimevunjwa na miamba hawa wawili kutokea pale Kariakoo jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Miongoni mwa rekodi hizo ni rekodi za mabao mengi zaidi, na katika mechi zilizowahi kuwa na magoli mengi zaidi ni kama ifuatavyo. Mechi za Simba kufunga mabao mengi zaidi dhidi ya Yanga ilikuwa ni kama ifuatavyo. Sasa mnamo Julai 19 mwaka 1977 klabu ya Simba bwana iliifunga Yanga mabao 6-0. Hii ilikuwa ni moja ya mechi zenye mabao mengi zaidi katika historia ya Kariakoo Derby. Bila kusahau Aprili 18 mwaka 2010 bwana Simba iliifunga Yanga mabao 4-3. Mabao ya Simba yalifungwa na Uhuru Selemani katika dakika ya 3, bila kumsahau mwamba mwenyewe Musa Hassan Mgosi ndani ya dakika ya 53 na dakika ya 74, na mwamba aliyehitimisha goli la 4 kwa upande wa Simba bwana anajulikana kama Hilary Echesa ndani ya dakika ya 90. So bila kusahau pia Mei 6, 2012 Simba iliifunga klabu ya Yanga mabao 5-0, huku mabao ya Simba yakiwa yamefungwa na Emmanuel Okwi ndani ya dakika ya kwanza na dakika ya 65, Patrick Masifango kwa mkwaju wa penalty katika dakika ya 58, Juma Kaseja kwa penalty kiki ndani ya dakika ya 69, na Felix Sunzu bana alihitimisha goli la 5 kwa mkwaju wa penalty katika dakika ya 74. Pia Julai 13 mwaka 2020 Simba iliifunga klabu ya Yanga mabao 4-1 katika nusu fainali za kombe la Azam Sports Federation. Mabao ya Simba yalifungwa na Fraga Vieira katika dakika ya 20, Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka ndani ya dakika ya 49, Luis Jose Miquissone Konde Boy katika dakika ya 52 na Mzamiru Yassin mzee Kipara mwenyewe ndani ya dakika ya 87. So hiyo hapo ilikuwa ni rekodi ya Simba Sports Club kuifunga klabu ya Young Africans magoli mengi zaidi katika historia ya Kariakoo Derby. Na sasa twende katika mechi za Yanga kufunga mabao mengi zaidi dhidi ya Simba. Mnamo Juni 1 mwaka 1968 klabu Klabu ya Yanga iliifunga Simba mabao 5-0. Mabao ya Yanga bwana yalifungwa na wachezaji mbalimbali akiwemo Sekelejo Chambua. Na mnamo Novemba 5, 2023, msimu jana, Yanga iliifunga Simba mabao 5-1 katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League. Mabao ya Yanga yalifungwa na wachezaji Kennedy Musonda dakika ya 6, Maxi Mpia Nzengeli dakika ya 62 na dakika ya 76, Master Key Azizi Stepheni dakika ya 73 na Pacome Zouzoua akimalizia hesabu ya kumchinja mnyama kwa mkwaju wa penalty katika dakika ya 87 ya mchezo huo. Kwa kuzingatia rekodi hizi, ni wazi kuwa Simba na Yanga zote zimewahi kufungwa mabao mengi katika mechi zao za uso kwa uso. Hata hivyo, Simba inaonekana kuwa na rekodi ya mabao mengi zaidi dhidi ya Yanga katika mechi moja, kama ilivyokuwa katika mechi ya Julai 19, 1977 ambapo Simba bwana waliifunga Yanga mabao 6-0. Kwa upande mwingine, Yanga pia imewahi kuifunga klabu ya Simba mabao mengi kama ilivyokuwa katika mechi ya Novemba 5, 2023 msimu jana, ambapo Yanga iliifunga Simba mabao 5-1 na kwenda kunywa supu ya mnyama. Haya ni baadhi ya mambo ya kihistoria kuhusu klabu hizi kongwe na watani wa jadi zinapokutana. Sasa watani hawa wa jadi bwana wamekutana mara 140 ambapo mnyama Simba ameshinda mara 41 huku wananchi Yanga wakishinda mechi 56 na kutoa sare 43 katika mashindano yote. Sasa kwa upande wa clean sheet bana, mpaka sasa Simba Sports Club yeye ana clean sheet 37 na wakali wa hizi kazi hapa nikiwazungumzia Da Young Africans wakiwa na clean sheet 48. Katika ligi kuu miamba hawa wamekutana mara 110 huku wanalunyasi Simba Sports Club bana wenyewe wakishinda mechi 29, wananchi Yanga wakishinda mechi 40 na kutoa sare mechi 41. Kwa upande wa jumla ya magoli ya kufunga, klabu ya Simba imefunga mabao 104 huku Yanga ikifunga mabao 124. Sasa rekodi ya kibabe na kuntu zaidi inashikiliwa na mchezaji legend wa klabu ya Simba, hapa nikimzungumzia King Abdallah Kibadeni aliyewahi kupachika mabao matatu ama hat-trick katika mechi moja ya dabi na kuondoka na gozi lake bana, au vipi? So kabla ya kufunga kurasa, mshikaji wangu wa nguvu, mimi nakukumbusha tu usisahau kusubscribe kisha gusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata kazi zetu makini kweli kweli kila pale ambapo tunakuwa tumeachia, au vipi mdau wangu wa nguvu? Dondosha pia komenti yako, like na kushare kwa wadau mbalimbali, au vipi? Ebana, ulikuwa nami mgunduzi wa Goal Line Technology, ukipenda niite Van C Van Croman, the one and only blue boy all the way from DodomaLeo Digital, the Eastern and Central African finest, au vipi? Aliyetuandalia yote siku ya leo ni mwanangu wa nguvu kabisa, Director Putin. Ebana, mimi sina la ziada na nakutakia maandalizi mema ya kwenda kucheki na kushuhudia dabi nyingine kubwa zaidi ya Kariakoo ambaye itachezwa Oktoba 19 mwaka huu katika dimba la Lupaso pale kwa Mkapa. Mpaka wakati mwingine, peace out.